Shalom, ni muda mwingine tena, namshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya maisha, namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye utapata kusikiliza video hii, maelezo haya. Ninamshukuru Mungu kwa sababu kuna wazo ambalo lilianza katika udogo sana, kirahisi sana, lakini baadaye limekuwa kubwa na limeanza kuzaa matunda, na ndio sababu nakuletea video hii, nakuletea maelezo haya upate kufahamu nini kimefanyika, nini kimeendelea. Nikizungumza na wewe, mimi ni Agnes Kundi, mzaliwa wa Kilimanjaro. Pale Moshi, nyumbani ni kule Karamsingi, wale mnaojua njia panda ya Himo, na namshukuru Mungu. Na nikirejea moja kwa moja kwa lengo, wale ambao mmekuwa mkinifuatilia katika mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na hata YouTube. Mmeona kuna wazo la vijana kujiwezesha, vijana kuwezeshana na vijana kuwezeshwa. Ni wazo ambalo lilianza kirahisi sana. Niliamka siku moja asubuhi nikasema hebu nishirikishe vijana. Lakini kwa nini niliwashirikisha? Kwa nini niliwaza vile? Ni kwa sababu Mungu amenijalia kusafiri, nikaona mambo mengi sehemu tofauti tofauti, na kila mara nikirejea, nikija likizo hapa Tanzania, ninaona badiliko la maisha ya vijana. Vijana wamekuwa zaidi mtaani, ajira zimekuwa ni shida, maisha ya kukaa mtaani, mambo ya ulevi, pombe, madawa, kukata tamaa, imekuwa ni sehemu ya maisha yao. Na mengine mengi ikiwemo kuishi maisha ambayo kwa kweli kuna hatari ya wao kutokufikia ndoto za maisha yao. Msukumo huu basi ukanisababisha siku hiyo nimeamka asubuhi nikasema hebu niwashirikishe vijana kwenye hii Facebook yangu, page yangu, tujaribu kuwaza nini tunaweza kufanya. Ilikuwa ni mwezi wa 7 mwaka jana, mwaka 2018, mwezi wa 7. Nikatuma ile message kwenye Facebook page yangu Agnes Kundi, nikashare na nikaomba vijana ambao watapenda lile wazo wa like, wa komenti, ikifikia step fulani basi tutachukua hatua. Na kweli ndani ya siku 2 nilipata likes nyingi na komenti nyingi, watu walielezea hisia zao. Na nilichofanya nilianza group la Facebook lenye watu 100. Wale watu 100 wakanishauri pia wao wenyewe wakasema tusifanye chochote kwenye grupu la Facebook, tuanzishe grupu la WhatsApp. Nilifanya hivyo na nikaomba watume namba zao kwa ajili ya kuanzisha grupu la WhatsApp, na namba 50 za mwanzo ndio ambao ningefanya nao ile kazi. Ilikuwa ni malengo yangu, ilikuwa ni kufanya research, kupata watu wachache, kujadili nao lile wazo kwa kina, kupata kuelewa uhitaji wao na jinsi gani ya kusonga mbele na lile wazo. Wazo lenyewe ni vijana kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa. Basi nilipata namba za vijana hao, tukafungua grupu la WhatsApp ambalo lilianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 8 2018. Grupu hili tuliendelea, niliweza kufunguka nikawaelezea lile wazo, nia ya lile wazo, na wakalielewa nini wito wangu kwao. Tukakubaliana wale ndio ni tujijenge tuwe mabalozi wa vijana wenzetu katika swala hili zima la vijana kujiwezesha. Na tulianza pia kujifunza, na tulijifunza masomo yasiyopungua 8 ndani ya lile grupu kwa kipindi cha kuanzia mwezi wa 8 grupu lilipoanza mpaka Januari mwaka 2019. Lakini pia wakati tunaendelea na lile group lenye wale watu wachache, nilipata bahati Kipindi hicho nilikuwa nimetembelea nchi ya Ujerumani na nilikuja Tanzania mwezi wa 9, 2018. Mwezi wa 9 nilitembea vijijini, nilikutana na vijana, tulizungumza. Nia yangu ilikuwa njooni tukutane, tusemezane, tuzungumze, tujadiliane nini changamoto zetu hasa kama vijana na ni nini tunachofikiria kwamba kikifanyika kinaweza kufanyika kuwa solution, kinaweza kufanyika kuwa jawabu angalau la kuimarisha maisha yetu zaidi. Na ukweli ni kwamba kuna hili wimbi sana, hali ni ngumu, hali ni ngumu, ajira hamna, ajira hamna, pesa hamna, pesa hamna. Ni malalamiko mengi ambayo tumeendelea kuyasikia miongoni mwetu sisi kama vijana. Na vijana kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa ni wazo ambalo wakati nakutana na vijana kwenye makundi, kwenye vijiji ambavyo nilipata fursa na neema kubwa ya kuweza kufika, niliwashirikisha wazo hili kwa kina. Nia yangu na wajibu wangu ni kushirikisha lile wazo, alafu vijana kuamua kwamba wamelipenda, wameliafiki, basi na kuingia kwenye stepu nyingine. Na niliweza kutembea katika kijiji cha Uomboni pale Marangu, na ambako vijana walilipokea wazo vizuri na wakaanza kikundi moja kwa moja. Sikuwa nimetegemea, lakini kumekuwa na kupokelewa kuliko chanya kwa wazo hili. Namshukuru Mungu sana. Pia niliweza kutembelea kijiji cha Mabungo pale Karamsingi, nikakutana na vijana pale kituo cha afya. Pana sehemu ambako watu wanaweza kukutana. Tulikutana, tulizungumza na walilielewa wazo, na siku hiyo hiyo wakasema kwa kweli tunajiunga, badala ya kukaa mtaani kufanya mambo ambayo hayana tija kwenye maisha yetu, basi tunaweza kukutana kwa msaada au kwa mashauri yako au kwa usimamizi wako, usimamizi wa wazo hili, tukaweza kujadili mambo ya maana zaidi, ya kiujasiriamali zaidi. Kwa hiyo kikundi kikawa kimeanzishwa, kikundi cha Karamsingi, vijana kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa. Mwezi huo huo wa 9 nilitembelea pale Usa River Kilala, sehemu inaitwa Kilala pale Tafikosa, na ni kwa msaada au kwa maongozi ya Godfrey ambaye ni balozi wa kile kikundi sasa hivi. Na nilitembelea pale, nilikutana na vijana wa Kilala pale Tafikosa ambako kuna mradi mkubwa sana wa samaki. Kwa hiyo walitupa ofa ya kukutana katika eneo lao. Nilikutana na vijana pale, ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 9 2018. Niliwashirikisha hili wazo na nilipata mawazo mengi sana, na wakaweza kuandaa kikundi, kujiunga kikundi ambacho mpaka sasa hivi kipo na kinaendelea na bado kitaendelea katika stepu zitakazofuata la wazo hili. Kwa hiyo hatua niliyoifanya, nilikuja kwenda pia Januari, nilienda njia panda, waliniita pale njia panda nikakutana na vijana, waliniita pale Chekereni nikakutana na vijana, na wameniita kule Bagamoyo kwa Ephraim Rubasha ambaye ni balozi wa vijana katika wazo hili, ambako sijaenda bado lakini nitakwenda. Na pia kwa Lusekelo, Bwana Lusekelo pale karibu na uwanja wa ndege pia aliniita, nitakwenda pia nitakutana na vijana. Kwa hiyo kukujulisha tu, huwe ndio mchakato niliopitia, nilioufanya kwa ushirikiano wa vijana ambao ni mabalozi tayari kuweza kupeleka ili wazo kwa vijana, na lengo hasa nilikuwa napenda kujua nini changamoto za vijana, nini wanawaza tunaweza kufanya kikasaidia, na ndicho kilichonisaidia mimi kuweza kuandaa hili wazo na kulifikisha hatua ambayo nimeshafika, ambayo punde tu nitakujulisha ni nini Wazo letu limefikia wapi kwa sasa. Kwenye hii video sitakuambia sana kwa kina tulizungumza nini, lakini nitakuletea video na recording za hiyo mikutano kwa sababu tulichukua rekodi na utapata kujua nilizungumza nini na vijana, wakasema nini na mpaka kufikia kujiunga kikundi. Kwa hiyo video hizi zote utazipata katika YouTube Agri-Connect Tanzania ambayo tayari ipo na vijana wa Tanzania wameshaanza kusubscribe kuweza kupata yaliyojiri juu ya wazo hili.